Pengo la Chama, kuondoka kwa Chama.
Kawaida sana, yule babu kashazeeka. Babu. Tushamtumia, tumeona kashazeeka, tunamtupa.
Kwa Simba ndo wanasema hivyo. Yeye unazungumziaje kwa nyie upande wenu ukimchukua Chama unalizungumziaje hili?
Nakwambia hivi brother, nakwambia hivi tarehe 8.
Ndio.
Tarehe ngapi? Tarehe 8.
Tarehe 8.
Sio wapi? Kwa Mkapa.
Mkapa.
Watamuona yule Chama ni nani? Chama sametoka Simba semekuja Yanga. Watamuona Chama ndo nani?
Yep. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha KazikaziTV, tukiwa tunahoji tunataka kujua summary ya michezo ambayo timu kuu Yanga na Simba. Je, mashabiki wao wanasemaje? Umeona bwana, leo tuko mitaa ya Funguni na nimekutana na vijana hapa, umeona bwana, ambao wao ni wengine ni Simba, wengine ni Yanga. Kwa hiyo hapa ni upande wangu wa kushoto yuko mmoja kati ya mashabiki wa Yanga, upande wangu wa kulia yuko shabiki wa Simba.
3 2.
Sasa labda nianze upande wangu wa kulia. Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Helibariki Nafsoni Matijiro aka jina la bodaboda naitwa Malume.
Wewe Eribariki, wewe ni bodaboda.
Mimi bodaboda.
Kwa hiyo ndio unarusha watu hapa na pale.
Yeah.
Sawa sawa. Na huku upande wangu wa kushoto unaitwa nani ndugu?
Naitwa Ibrahim Ndivyo.
Wewe unadili na nini?
Mimi nadili na kikosi changu cha Yanga na kiamini mwaka huu Simba hawezi kutoboa. Tarehe 8 anakula zaidi ya goli 8 hiyo hiyo.
Sasa umewahi sana. Mimi nataka tu nijue kwa upande wako wewe unafanya nini?
Unafanya kazi gani?
Mimi saidia kazi hapa.
Msaidia kazi. Kwa hiyo ni mfanyabiashara hapa na pale, popote unaingia.
Popote kama unajua.
Sawa sawa. Sasa nataka niulize sasa masuala ya kimchezo zaidi, umeona bwana. Labda kiongozi, unaonaje usajili wa Simba mwaka huu?
Usajili wa Simba ni mzuri sana. Usajili wa Simba ni mzuri. Sisi hatuongei ila tunataka tuoneshe action. Tunataka tukutane nao tuangalie timu bora ni hizi.
Au si?
Tunataka tuoneshe action. Watu wanatamba na kikosi. Sawa. Hivi ila sisi tunataka tuoneshe action.
Wewe uko kwenye
Hiyo.
Haya bwana, kama unavyosikia wanamsupport hao, wanakuambia kwamba wao wanataka waoneshe action, hawataki maneno mengi.
Sasa hapo
Nataka nirudi tena kwako. Je, unaonaje pengo la Chama, kuondoka kwa Chama?
Kawaida sana, yule babu kashazeeka. Babu. Tushamtumia, tumeona kashazeeka, tunamtupa.
Lakini Yanga wamemchukua kwa hela nyingi.
Hela kawaida sana. Kawaida sana brother. Hela nyingi sio vitisho. Tunaangalia kiwango.
Asante.
Tumeshoka.
Kama unavyosikia mashabiki wa Simba ndio wanasema hivyo. Je, unazungumziaje kwa nyie upande wenu ukimchukua Chama unalizungumziaje hili?
Nakwambia hivi brother, nakwambia hivi tarehe 8.
Ndio.
Tarehe ngapi? Tarehe 8.
Tarehe 8.
Sio wapi? Kwa Mkapa.
Mkapa.
Watamuona yule Chama ni nani? Chama sametoka Simba semekuja Yanga. Watamuona Chama ndo nani? Tarehe 8 goli zaidi ya 8. Mimi nakwambia.
Sio mchezo. Sasa tukija kwenye upande wa jezi, jezi zenu zimeandikwa sanda za sasa hivi. Je, unalizungumziaje hilo?
Yes.
Ongea mwanetu hapo, ongea wewe.
Ila mimi niongee, ila niongee, ila jezi niongee.
Jezi za Simba za msimu huu zimetoka zimeandikwa sanda hapa juu.
Bora kufa kufa, ila mimi niongee.
Sanda zika.
Hilo jina tu.
Maana sanda ni zika, fukia kabisa.
Yaani kwamba sasa wapinzani wanasema ni sanda.
Ila si tuongee wanawake
Wapinzani wanasema sanda. Sanda yao ndio.
Ni sanda yenu tu.
Ni sanda ya kwao wazike.
Ni sanda wanazikwa wenyewe.
Bwana, kama unavyomsikia anakuambia sanda ni ya kwao wao. Umeona bwana? Je, unalizungumziaje kwa wao kwa jezi yao kuwa sanda?
Ndo kawaida yao, jezi zao waga ni mapambo tu. Tumeshazoea. Yaani wanaandika maneno ambayo hayaeleweki.
Hayaeleweki.
Hayaeleweki kabisa.
Wajua sanda ina watu ambao waliokufa.
Tatu.
Wanavaa watu ambao waliokufa.
Waliokufa.
Unaelewa? Kwa hiyo ni wafu Ni wafu afe tarehe 8 hiyo.
Simba na wenyewe ni wafu. Tarehe 8 hiyo tutaona mgogo nani sasa?
Mashoga.
Utamuona Chama Bareke.
Chama Bareke.
Ndio atakubali hapo.
Akiwa na Dube pale.
Dube.
Na Dube ndani. Naomba sana.
Atakubali hapo.
Haya, kiongozi wewe unazungumziaje hiyo mechi ya dabi hiyo inayokuja?
Blaza, mechi ya dabi kama nilivyokuelekeza awali, si hatuongei. Tunataka action, ila mimi naamini 100% ushindi upo. Goli zipo zaidi ya 3 pale.
Kumbuka kwamba Yanga huku karudi Manara.
Maana kawaida.
Semaji la taifa.
Kwa nini? Huyo sio
Hamna mtu mwingine wa
Manara sasa na kitunguu yani kwenye
Muulize goli tatu kwa kikosi gani?
Udambu nini? Kwa Manara atusumbui sisi kwetu mbwa koko.
Manara
Kikosi gani cha goli tatu kufunga Yanga goli tatu hicho? Kikosi gani? Kikosi cha Yesu. Amfunge tatu Yanga. Apite wapi?
Kwani hawezi sio mchezaji? Hawezi sio mchezaji.
Mchezaji gani? Unachukua mchezaji wa ndani unamleta ligi kuu.
Sio tatizo, lakini sana miguu miwili.
Anacheza Sasa tatizo sio miguu.
Kwani kuna wengine wana
Hapana, kiwango sio shida. Unajua mpira bwana, kama kweli ni mchezaji, haina haja ya kuanza kwamba bwana mpira unataka uwanjani.
Mdogo wangu huko umekaa kidali umekaa.
Mpira tunafurahisha.
Unaona big boy vipi?
Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 tuone tujue nani ni mkubwa nani ni mdogo.
Big boy hapo unaonekana hapo utaonekana nini mwanangu, watu wakushangae nini?
Lakini kama ukijua kuna matokeo matatu, kama ukijua kuna matokeo matatu kwenye mpira, kufungwa, kushinda.
Kwa hiyo swala la wachezaji Sasa kwa mchezaji tokeo ni moja, kushinda tu, kufungwa inatokea.
Ila Yanga.
Mkumbushe tarehe 5, mkumbushe tarehe 5.
Kiongozi wewe wa timu gani?
Mimi ni Simba Sports Club.
Endelea.
Mkumbushe tarehe 5 iliyopita alikuwa goli ngapi? Tarehe 5.
Yaliyopita amepita, tunaangalia kesho kutwa mjomba.
Haya, jamani kumshia.
Yaliyopita yamepita. Mimi nakubali nilifungwa.
Goli ngapi?
Nilishindwa kutumia nafasi, wenzangu wametumia nafasi, katufunga.
Kumbuka tulipiga na sisi tushawahi hata 6-1 ile.
Alafu vile vile sisi wenyewe tushafungaga.
Ilikuwa mwaka gani sasa? Hiyo sita ilitokea.
Kwani sisi tunafunga ngapi?
Hujazaliwa.
Yaani hiyo goli sita hajazaliwa hata kuzaliwa.
6-1. Hujazaliwa. Hajazaliwa, sogea.
Na naiongelea. Lakini ilikuwa mwaka jana goli sita. Hapo tarehe 8 tulimfunga goli 8.
Mimi Simba, mimi.
Mwezi wa 8. Mimi nakuhakikishia brother.
Mimi
Tarehe 8 ndio angalie. Tarehe 8 ndio angalie.
Mimi nakwambia kama unavyosikia hivyo ndio mipango ndio mashabiki. Huku Yanga huku Simba.
Mimi nimewambia
Na imani baada ya tarehe 8 tutafanya tena interview na hawa hawa, umeona, tusikie je matokeo yatakuwa yamekuwaje.
mimi Yanga miaka buku.
Huyu anasema watakula tarehe 8 watakula goli 8, huyu anasema hawafungwi mtu, wao ndio watashinda. Kwa hiyo hicho
Hatuna tamaa sana, tatu tu zinatosha bana, tatu tu.
Kwa kikosi gani?
labda chochote kwa uongozi, chochote kwa uongozi kivitambo na nini?
Hatuna tamaa sana. Uongozi chochote kwa uongozi blaza, viongozi watulize akili, waache papara, ushindi upo, waangalie namna ya kufurahisha mashabiki na sisi tufurahi, hatutaki kuumia, watulie,
Wewe
Kila siku maumivu
watulize. Maumivu kawaida blaza, hata wao waliumia mpaka wakatembeza bakuli blaza, kawaida sana.
au sio? Chochote kwa uongozi.
Chochote kwa uongozi, mimi naweza kusema kwa benchi lao la ufundi ambao wamesajili mwaka huu. Maana huyu kocha lazima waambie tena kikosi chao hakijafanyaje? Hakiko kwenye muunganiko. Kwa hapa lazima apate shida. Kwa kuja kumfunga Yanga itakuwa kazi. Mimi nakwambia.
Bwana, kama unavyosikia mimi naona niishie hapa, umeona bwana, maana watu wanaweza wakatuangana kabla hata haijafika hiyo tarehe 8. Kwa hiyo salute sana kazi kazi.
Nakwambia hivi, mwaka huu.